Wewe ni mzazi tu mzima unavaanga tu hizi miniskirt na hizi crop tops.
Can you allow that in your house?
What?
That.
As a father.
As a father?
Eh.
Yes.
Eh?
What am I not allowing? For example, mnasemanga kenye mzazi anafanya ndio mtoto atakuja kufanya. Mi babangu ako anavaa earrings na mi navaa.
Na unavaa.
Wewe ulitoa wapi hiyo story?
Okay, unasema kenye mzazi hakufanya wewe utamfanyia.
Si hivyo. Saa hii tumefika point yenye influence haitoki kwa mzazi peke yake saa hii. Iko kila mahali. Mi nimevaa juu nilinormalize kuona watu wengine wakivaa. Okay, naweza taka kukuwa mzazi niseme sitavaa hizi vitu.
Eh.
Nitamzimia TV zote. Nitamkataza kutumia simu zote.
Cheki tutaishi hapa ni kama
Nitamkataza kuendanga shule asione watu kwa barabara ama kwenda kanisa asionange watu kwa barabara akiwa amevaa hizi vitu.
mimi kwa nyumba yangu tutaishi ni kama tuko kwa dungeon.
Sasa hadi kwa kanisa mapasta wanatusiana tu pale kanisani. Unasikia tu Pastor Ng'ang'a tu mwanaume tu mzima pale kwa kanisa pale kwa altar anatusi watu.
Unaona ukitaka kumharibu, ukitaka kumharibu mfungie.
Alifieka mtu kibare. Eh?
Ukitaka kumharibu mfungie.
Eh.
Baadhi chunguza.
Asi.
Unaona mtu tusichana tunatokanga huku nje tunakuwa tubaya.
Mfungie.
Eh. To a pastor, I know one.
Yaani tule tu extreme. Ni tule wenye tulifungiwa,
Eh.
Eh.
sasa hii tumepewa freedom tunataka kufanya kila kitu.
An experiment.
I know a several, bro.
Experiment.
I know.